Timua timua Simba yaangukia kwa wapishi. Kaze awatafutia dawa ya maumivu Yanga. Na katika habari za kimataifa, Alisson Becker aibua upya mjadala wa Van Dijk kuumizwa. Lampard ataka tena mabadiliko matano EPL.
Assalamu alaikum kwa watazamaji wa SOKA CHAP CHAP, wakati mwafaka wa michezo. Kwa mara nyingine tukiwa na wadhamini wetu Binsloom Tires, Mkwabi Supermarkets pamoja na gazeti la Champion. Utakuwa na mimi kama ilivyo kawaida Saleh Ali Jembe nikishirikiana na Irene Kilango katika habari za kimataifa, bila kusahau nyuma ya kamera ni Robert Asgard maarufu kama Shemeji. Moja kwa moja tunaanza katika habari za kimataifa, ni kuhusiana na klabu ya Simba. Taarifa za toka ndani katika klabu ya Simba zinaeleza klabu hiyo imeendeleza timua timua, na safari hii ikiwa ni wapishi wawili wasaidizi ambao wameingia katika tuhuma ya kuwa sehemu ya wale ambao walikuwa wakifanya timu hiyo haifanyi vizuri. Taarifa zinaeleza wapishi hao wawili wametimuliwa baada ya kubainika kuna mambo ambayo hayakuwa sahihi, lakini mkuu wao ambaye ni mkuu mpishi hakuwa akijua chochote, ambaye sasa yamesalimika na ataendelea na kazi hiyo. Uchunguzi wa klabu ya Simba ndio umefikia hatua hiyo ya kuondoa wapishi hao wawili, lakini wakiongeza idadi ya watu wengine ambao ni wahudumu pamoja na waajiriwa wa klabu ya Simba ambao wameondolewa katika klabu hiyo, ikiwa ni siku chache baada ya Simba kupokea vipigo viwili mfululizo kutoka kwa Prisons ambayo sasa imehamia mjini Sumbawanga na Ruvu Shooting, mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tokea kipigo hicho cha Ruvu Shooting, Simba imeanza kujiuliza na kuanza kufanya vitu vinavyoonyesha kwamba wakitaka kurekebisha mambo kadhaa, ikiwemo kumtimua meneja yake Patrick Rweyemamu, lakini Mohamed Mwarami kocha wa makipa wa kikosi hicho cha Simba. Hali hiyo inaonyesha Simba sasa wanakwenda kurekebisha ili kujiandaa na mechi mbili kabla ya kuwavaa watani wao wa jadi Yanga ambao wameonyesha kuwa na mwenendo mzuri katika ligi kuu Tanzania bara. Wakati huo huo, kabla ya kwenda katika stori ya pili, ni kuhusiana na kocha wa makipa ambaye anatarajiwa kuziba nafasi ya Mohamed Mwarami ambaye ametimuliwa ni Idi Salim, huyu raia wa Kenya. Tayari kama atatua Simba atakuwa ameweka rekodi ya kuifundisha timu hiyo kwa vipindi vitatu tofauti ndani ya miaka minne. Idi Salim tayari ameshaifundisha Simba katika vipindi viwili tofauti. Kama tarejea kweli kama inavyoelezwa, itakuwa ni rekodi ya kuifundisha timu hiyo ndani ya miaka minne tu, atakuwa ameifundisha mara tatu. Hapo kabla amewahi kuinoa Gor Mahia ya Kenya, timu ya taifa ya vijana ya Kenya pamoja na timu kubwa ya Harambee Stars, lakini alifanya kazi katika timu mbalimbali barani Asia na pia katika bara la Ulaya. Kwa hiyo tunamsubiri Idi Salim, kama Simba watamtangaza kuchukua nafasi ya Mwarami, atakuwa ameandika rekodi hiyo moja kwa moja kwa mujibu wa SOKA CHAP CHAP. Na sasa ni stori ya pili. Stori ya pili ni kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze. Amesema anakijua kinachowasumbua mashabiki wengi wa Yanga, akisema ndio kiu yao kubwa kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa muda wa misimu mitatu. Kaze amesema kikosi chake kina uwezo wa kubeba ubingwa huo na kukata kiu ya mashabiki wa Yanga, lakini akasisitiza anahitaji muda ili kuhakikisha anakijenga kikosi chake na kutimiza au kukata kiu hiyo. Hata hivyo, kocha huyo amesema mwendo mzuri wanaokwenda katika ligi kuu Tanzania bara anaamini utawasaidia kukata kiu hiyo ya mashabiki wa Yanga ambao wengi wamekuwa wakimvutia kwa kusafiri na timu hiyo katika mikoa mbalimbali kuiunga mkono, jambo ambalo anasema analiona kama ana deni. Hata hivyo, kwa mfumo wa mpira analazimika kusubiri kuhakikisha mifumo anayoingiza inaweza kuwasaidia wachezaji, lakini kukisaidia kikosi hicho kwa maana ya kuendesha na kufanikiwa kuendelea kushinda mechi nyingi ili kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Huo ndio mwisho wa SOKA CHAP CHAP kwa upande wa habari za kitaifa, na sasa mbio mbio tunakimbia katika habari za kimataifa ambazo zitasomwa na Irene Kilango.
Huku ikionekana kama sakata la kuumizwa kwa beki Virgil van Dijk limeisha, kipa wa Liverpool Alisson Becker ameibuka tena na kusema kuwa ilikuwa ni faulo ya kijinga na hakukuwa na sababu yoyote.
Nyota huyo wa Kibrazil amesema kulikuwa na uwezekano mkubwa wa Pickford kutofanya aina ile ya urukaji mbele ya Virgil van Dijk. Beki huyo Mholanzi ataukosa takriban msimu mzima na anatakiwa kufanyia upasuaji wa goti lake baada ya kuumizwa na kipa huyo namba 1 England. Baadhi ya wachezaji wanaotokea nje ya England wamelalamika kuwa kipa huyo anatetewa kwa sababu ni raia wa England. Kocha mkuu wa Chelsea Frank Lampard ameibuka na mpya baada ya kutaka kuwepo kwa mabadiliko matano katika kila mechi ya Premier League. Lampard amesema ilikuwa makosa makubwa kukataa uwepo wa mabadiliko hayo matano kwa mechi moja. Wakati COVID-19 imepamba moto, klabu zilikuwa nafasi ya kufanya mabadiliko matano badala ya matatu. Lakini baada ya kuwepo kwa unafuu, klabu za ligi kuu England zilikana kuchagua mabadiliko matatu kama hapo awali. Baadhi ya klabu ndogo zilisema kuwa mabadiliko matano yangekuwa faida kwa timu kubwa kwa kuwa zina wachezaji wengi. Lakini Lampard amesema kuwa wangekuwa na faida wote, na akasisitiza kuwa kutokana na maandalizi ya pre-season kuwa hafifu kutokana na muda mchache, wachezaji wanaobadilishwa wangekuwa watano ingesaidia sana. Hata hivyo, Lampard amesema kuwa wachezaji wake wanakwenda kucheza mchezo ufuatao wa EPL baada ya kupata muda kulala na kupumzika kwa saa 4 tu. Na huo ndio mwisho wa soka chapchap kimataifa. Baada ya hapo ni kuache na udambwi udambwi. Nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo, ama wengi hupenda kumwita CR7, amezifunga timu zote za Hispania ama La Liga na hata ile aliyoichezea ama aliyowahi kuichezea Real Madrid kwa goli la kujifunga. Turejee kwake Saleh Ali Jembe kwa uchambuzi kuhusiana na soka chapchap siku ya leo.
Mambo matamu kabisa kutoka kwa Irene Kilango, na mimi nimevutiwa na udambwi kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Unaweza ukasema huyu mtu ana hasira sana kwa sababu amefanikiwa kuzifunga timu zote wakati akiwa kwenye La Liga, akitumikia Real Madrid, lakini na yenyewe pia ameifunga, ingawa ni bahati mbaya, lakini ametikisa nyavu za Real Madrid. Na unajua bao la kujifunga wanasema OG, on goal, kwa hiyo huwa halihesabiki. Kingine ni kuhusiana na Yanga, Cedric Kaze kama anavyosema mwendo mzuri. Bado nasema hata kama watapoteza Yanga bado wako katika mwendo mzuri ambao tayari unawaweka katika sehemu ya timu ambazo zina nafasi ya kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ingawa sasa hivi ni mapema sana kujua nani anaweza kupata nafasi hiyo ya kuwa bingwa, kwa sababu mwendo bado ni mrefu. Ni kuendelea kufuatilia na kupitia hapa Soka Chap Chap mpaka mwisho, tunaamini tutakuja kupata jibu kwamba nani amekuwa bingwa na amepita njia ipi na ipi. Lakini kuhusiana na Simba, wao wanahitaji tahadhari kubwa, kwa sababu unaona baada ya kufungwa mechi mbili mfululizo tayari wameanza kufukua mambo ndani, wakiangalia nini kinachoendelea. Kama unavyosikia hivyo, kumekuwa kuna tuhuma nyingi, wengine wakipoteza kazi, wengine wameonywa, na sasa unasikia tena wapishi na wenyewe wamekutwa na hii hali, wamekutwa na haya mambo yaliyotokea. Kwa hiyo inaonekana kweli inawezekana ndani kulikuwa kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri, lakini katika kurekebisha, kama hautakuwa na subira na busara, inaweza ikapelekea pia ikasababisha sasa ukaving'oa hadi vile vitu ambavyo ni vizuri. Kwa unajua, kwa wale wakulima unapokuwa unapalilia, usipokuwa makini unaweza ukang'oa mahindi yenyewe badala ya kung'oa majani. Kwa hiyo inabidi kuwa kuna utulivu kidogo wakati wa kuhakikisha unarekebisha mambo haya. Tuachie wao Simba wenyewe, kwa sababu watu waliochukua misimu mitatu mfululizo wanaelewa nini cha kufanya katika timu yao, na naamini wanaweza wakarekebisha na kurudisha ile furaha ya mashabiki wao ambao wamekuwa wakijiamini na kusema pira biriani, lakini inaonekana pira biriani sasa hivi limekutana na pira gwaride na mambo yakawa magumu. Sasa wacha walirekebishe biriani tuone kama likikutana gwaride tena itakuwaje. Raha ya mpira ni hiyo, leo una furaha kwa ushindi, kesho una majonzi kwa kufungwa, na hiyo ndio football yenyewe. Hapa sasa niseme tumefikia mwisho wa Soka Chap Chap kwa maana ya habari za kitaifa, lakini habari za kimataifa ambazo umesomewa na Irene Kilango, na nilikwambia nyuma ya kamera yuko Robert Asgard Shemeji, lakini usisahau wadhamini wetu Binsroom Tires, Mkwabi Supermarket pamoja na gazeti bora namba 1 la michezo nchini Tanzania, gazeti la Champion. Ulikuwa na mimi Saleh Ali Jembe na kuambia mambo ni chap chap. Assalamu alaikum.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.